Mimi nimeoleka.
Haujaoleka? Na tunafanyanga nini huko?
Hi everyone, welcome and welcome back to our YouTube channel, Thee Omollo Family. I'm back again with another video, guys. Before niwaambie video ni gani, hit that subscribe button na ufinye with notification bell so that you can be notified whenever we post a video. Unaget, yeah. Na nikipost msisahau ku leave your thoughts on comment section na your like there. Nataka kuprank mtu wangu. Mtu wangu ako nje, nataka kumprank. Nataka kuset camera. Akikuja ni mprank, niko na mimba. Na mimba nataka kuitoa. So clearly ni abortion prank. Tuone vile atareact. Atasema tutoe ama tuikeep. Yeah, acha nitafute mahali nitaset camera na position yangu. Atakuja nitamfanya akae. Sijui vile nitaanzisha lakini nitajua tu. Acha nitafute position yenye nitaset camera na position yenye tutapiga video. Yeah, bye guys. Tuende kwa video. Bye. Love you.
A few minutes later.
Hizo viatu hata hazijakauka. Ah, leo sijui hata mbona jua iwaki.
Itakauka tu.
Hmm? Leo nimeboeka tu. Hata time ya kuingia live sijui nitaingia saa ngapi.
Tumeboeka kwa nini?
Sijui, nimeboeka tu. Just tired. Na hizo viatu tangu nioshe asubuhi, mbona zikauki?
Itakauka.
Unajua nataka zisilale huko juu. Huko rooftop tena maybe kitu hata watoto vile wanakuanga plot. Si unajua kesho ni Saturday wako plot, mtoto anaweza piga hata ianguke kwa ile plot ingine.
Yeah. Mimi kuna kitu nilikuwa nataka kukuambia.
Hmm?
Kuna kitu nilikuwa nataka kukuambia.
Kuniambia? Nini hiyo? Hmm?
Nilikuwa hapa nikiresearch nini? Bibi.
Hmm?
Kuna ball.
Ball.
Yeah.
Basi iko sawa ama kwani wewe hutaki kushikanga ball?
Sio ni swali na gani niko hapa tunatafuta.
Si ni kitu ya ku celebrate. Si saa hiyo ni kitu uko dull. Si you are supposed to be happy.
Hebu acha story kaa hizo.
Juu ya
Mimi niko hapa na research mahali naweza pata.
Mahali unaweza pata?
Mahali naweza pata abortion pills.
Abortion pill. What do you mean by that? Unamaanisha nini na
Niko na ball lakini mimi sitaki kuilea, nataka kuitoa.
Hutaki kuilea aje? Kwani hutaki kulea? Kwani bado hujakuanga mtu ako ready kulea mtoto?
Mimi siko ready, sidhani I'm ready to be mother.
Hauko ready na?
Kukuwa mama.
Kwa mama. Nataka kuwa dem forever. Msichana.
Sasa siko ready kukuwa mama.
Ndio nakuuliza, hauko ready kwa mama, what do you mean?
See what I mean is siko ready kukuwa mama. Kwani nini hapo ieleweki? Kusema uko ready kukuwa mama kitu ieleweki.
Haieleweki juu mi najuanga wenye hayuko ready kwa mama ni dem mdogo mwenye hata si ati ako engage ati ameoleka. That's how I know.
Sasa mimi nimeoleka.
Huh?
Sasa mimi nimeoleka.
Haujaoleka?
Eh.
Na tunafanyanga nini huko?
Unauliza tunafanyanga nini?
Okay, what are we? What are we?
Si boyfriend na girlfriend. Kwani hiyo ni kuoana?
Si ni boyfriend na girlfriend?
Kuishi na mtu siku moja sasa ni kumuoa.
Sasa umeishi na mimi siku moja.
Ai, sijui. Si unafaa kujua hata wenye tumeishi na wewe.
So tumeishi na wewe kama boyfriend girlfriend.
Unaona aje? Si tumeishi hivyo. Mimi
Si ati naona aje, mimi ndio nasema. So mbona hukuniambia hizo kitambo?
Nakwambia kwani huwezi tumia akili, baby?
Na kutumia akili imetoka wapi hapa sasa? Kama sa
Mtu anakuanga malaya akiwa
Sijui, maybe uniambie.
Ukijua utajua vizuri, ujue ni ya boyfriend na girlfriend. Hatujaoana ati bibi na bwana. Ushaona tukifanya harusi yoyote ama tukisema mahali tumeoana? Ama unaamka tu umesema umeoa. Girlfriend na boyfriend.
Sikujua, sikujua.
Siko ready kuzaa.
Na mimi pia siko ready ati tutoe mimba.
Na sasa unioe basi, kama hutaki nitoe mimba juu mimi siwezi zaa nikuwe demu yako. Yeah. Mtoto sasa nitakuwa namwambia nini?
So unakuanga demu yangu?
Kwani mimi ni nani? Basi mimi sijui.
Mimi sinanga demu.
Sawa basi. Mimi sinanga bwana.
Okay. So lazima like tufanye harusi ndio unaweza nizalia. Juu mimi basi sijui maana ya kuoa. Sijui. Mimi najuanga ukishachukua mtu muishi miaka zenye tumeishi na wewe, huyo ni bibi yako.
Hizo miaka zote.
So, Sikia kwanza. Si relax, sina kuexplainia.
Sawa, ni explain.
Mimi najuanga once umechukua mtu sahii, mmeishi na yeye, mliagree tuishi pamoja kwa bibi na bwana, ikaitika. Kwa hata upeleke nini, hata ufanye harusi, kama hajaitika ati yeye ni bibi yako, si bibi yako. Hata mimi mwenyewe tukikutana tuna date, kama hakuna kitu ingine sijaitika mimi ni bwanako, si mimi si bwanako. But kama tuliitikiana si wawili, alafu sahii unasema ati sijakuwa, unajua sasa nimeshindwa ni nini hizo.
Sikumbuki tukiitikiana ati bibi na bwana. Wewe ushaona hata kitu kama hiyo tumeitikiana bibi na bwana?
So wewe unaonaje?
Nakwambia nitakutoa hii ball.
Na ukitoa mi sasa sitaki story yoyote tena. Sasa nitakuwa nafanya kitu na inaenda in vain. Sasa hakuna haja. Fanya tu kitu inakubamba juu umesema wewe si bibi yangu. Mi sina dem, mi I don't date. Mi si date, siko na in collision at boyfriend girlfriend. Sikwangi hapo mimi. Yes, na boyfriend girlfriend mi sikwangi hapo. Sawa? Nafanya tu research. Now in first place kama uko na ball na ulikuwa umepanga kutoa, mbona unaniambia? Uko na ball na unapanga kuitoa already, ushaweka kwa akili yako unataka kutoa, hata huku consult na mimi, mbona unaniambia? Si I'm just asking.
Ni yangu kukwambia basi ningenyamaza.
Si ungenyamaza kwa saa, mbona unaniambia? Ulikuwa unaniambia kunifilishisha.
Hapana, sio ujue. Kwani hufai kujua vitu?
So ungeniambia Ndio nasema hiyo leo ndio ungeniambia uko na ball.
Nimejua leo kama niko nayo.
Na mbona kama uko na ball unapanga kutoa? Kwani wewe hukujua, ulidhani hizo ni maji? Tukihave nini intimacy ulikuwa unadhani ni maji, si ndio? So ulidhani hautapata ball, si ndio? Fanyeni vitu zingine hata mkifanyiwanga mna feel iko fine, si ati mnafanyia wengine vitu zenye wewe ukifanyiwa utaanza kutoa bubbles kwa mapua.
Tunafanya tukiwa na nani?
Si nature ya binadamu, si wewe peke yako. Watu wengi hufanyanga hivyo, si wewe peke yako. Ama unadhani wewe ni first person kufanya hivyo?
Usiniulize, sijui.
Wewe fanya tu kitu inakubamba.
Okay, ni sawa.
Na wengine wanataka mababa za watoto, wewe unapata unataka kutoa.
Sasa sahii ukianza kufanya abortion hizo ni nini? Nani anakwambia atataka mwenye anafanya abortion? Abortion gani? Na unadhaningi abortion ukisikia kwa mdomo ya mtu ni kitu tamu?
Acha kushinda kunikelelesha. Nimekwambia
Sikukeleleshi, wewe ndio umeniambia.
Unikeleleshe.
Mimi sijakukelelesha. Nani ameenda choo? Umetapika? Ha? Eh, si uko na mambo.
Mimi ndo maana hiyo mimba sitaki kuilea.
Yeah. Ah, ndo nakuuliza kitu yenye najijibu. Si umesema uko tayari sana sana. Mimi sijakuforce ulee mimba. Mimba ni kitu very serious. Sijakuforce. Mimi uniondoe kwa hiyo abortion, mimi waniondoe. Mi siko. I'm not with you in that. I'm not supporting that. Ukitaka kufanya we fanya. But I'm not with you in that. So usini-involve. Unani-involve through kuniambia unani-involve. So
Sasa kwani hufai kujua? Si unafaa kujua, si ni yako?
Najua, so nikijua si nimekataa mimba. But kama unataka kutoa unani-involve juu ya.
Wacha tuachane na hii story ya
Na hizi ni ideas umetoa wapi wewe? Huh? Nakuuliza tu hizo idea umetoa wapi? Nataka kujua about where you get the idea. Ndio nataka kujua, si ati mimi niko na si ndio nakuuliza umezitoa wapi?
Niko nazo kwa akili.
Sasa hii ni kitu yenye umekuwa na akili all along. Umekwanga ukifikirianga mimi siwezi kuwa mama sahii na hujawahi shanga na mimi. Sahii ndio unashare na mimi. Sasa wewe ni eardrum yako ndio muhimu kuliko mtoto umebeba unaenda kutoa, si ndio? Eardrum ndio muhimu. Hmm? Eardrum yako ni muhimu. Tena achana na hiyo. Fanya kitu unapenda maisha. Hii Dunia is not by force. Vitu hazilazimishwi ziwezi wako. Mwenye analazimisha anaumianga. Sawa?
Nishakusikia unanyamaza.
Ah, nataka kuenda bedroom nifanye shughuli zangu zenye zibaki huko.
Sasa uende, kwani mimi nimekushika?
Sawa. Nice.
Unauliza tunafanyanga nini?
Okay, what are we? What are we?
Si boyfriend na girlfriend. Kwani hiyo ni kuoana?
Si ni boyfriend na girlfriend?
Kuishi na mtu siku moja sasa ni kumuoa.
So umeishi na mimi siku moja?
Sijui. Si unafaa kujua hata wenye tumeishi na wewe.
So tumeishi na wewe kama boyfriend girlfriend?
Unaona aje? Si tumeishi hivyo. Mimi
Si ati naona aje, mimi ndio nasema. So mbona huku niambia hizo kitambo?
Nakwambia kwani huwezi tumia akili, baby?
Na kutumia akili imetoka wapi hapa sasa? Kama sa
Mtu anakuanga malaya akiwa
Sijui, maybe uniambie.
Ukijua utajua vizuri, ujue ni ya boyfriend na girlfriend. Hatujaoana bibi na bwana. Ushaona tukifanya harusi yoyote ama tukisema mahali tumeoana? Ama unaamka tu umesema umeoa. Girlfriend na boyfriend.
Sikujua, sikujua.
Siko ready kuzaa.
Na mimi pia siko ready ya tutoe mimba.
Na sasa unioe basi, kwa hutaki nitoe mimba juu mimi siwezi zaa nikuwe demu yako. Yeah. Mtoto sasa nitakuwa namwambia nini?
So unakuanga demu yangu?
Kwani mimi ni nani? Basi mimi sijui.
Mimi sinanga demu.
Sawa basi. Mimi sinanga bwana.
Okay. So lazima like tufanye harusi ndio unaweza nizalia. Juu mimi basi sijui maana ya kuoa. Sijui. Mimi najuanga ukishachukua mtu muishi miaka zenye tumeishi na wewe, huyo ni bibi yako.
Hizo miaka zote.
So, sikia kwanza. Si relax, sina kuexplainia.
Sawa, ni explain.
Mimi najuanga once umechukua mtu sahii, mmeishi na yeye, mliagree tuishi pamoja kwa bibi na bwana, ikaitika. Kwa hata upeleke nini, hata ufanye harusi, kama hajaitika ati yeye ni bibi yako, si bibi yako. Hata mimi mwenyewe Tukikutana tuna date. Kama hakuna kitu ingine sijaitika mimi ni bwanako, si mimi si bwanako. But kama tuliitikiana si wawili alafu sasa hivi unasema ati sijakuwa. Unajua sasa nimeshindwa ni nini hizo.
Sikumbuki tukiitikiana kitu nataka. Wewe ushaona tukivaa hiyo tumeitikiana.
So wewe unaonaje?
Nakwambia nitakutoa hii ball.
Na ukitoa mi sasa sitaki story yoyote. Sasa nitakuwa nafanya kitu na inaenda in vain. So hakuna haja. Fanya tu kitu inakubamba juu umesema wewe si bibi yangu. Mi sina dem, mi I don't date. Mi si date, siko na in collision at boyfriend girlfriend. Sikwangi hapo mi. Yes, na boyfriend girlfriend mi sikwangi hapo. Sawa? Nafanya tu research. Now in first place kama uko na ball na ulikuwa umepanga kutoa, mbona unaniambia? Hmm? Uko na ball na unapanga kuitoa already, ushaweka kwa akili yako unataka kutoa, hata huku consult na mimi, mbona unaniambia? Hmm? Siambia sasa. Si ungenyamaza kwa saa, mbona unaniambia? Ulikuwa unaniambia kunifilishisha.
Hapana, sio ujue. Kwani hufai kujua vitu?
So ungeniambia Ndio nasema hiyo leo ndio ungeniambia uko na ball.
Nimejua leo kama niko nayo.
Na mbona kama uko na ball unapanga kutoa? Kwani wewe hukujua, ulidhani hizo ni maji? Tukihave nini intimacy ulikuwa unadhani ni maji, si ndio? So ulidhani hautapata ball, si ndio? Fanyeni vitu zingine hata mkifanyiwaga mna feel iko fine, si ati mnafanyia wengine vitu zingine. Wewe ukifanyiwa utaanza kutoa bubbles kwa mapua.
Tunafanya tukiwa na nani?
Si nature ya binadamu, si wewe peke yako. Watu wengi hufanyanga hivyo, si wewe peke yako. Ama unadhani wewe ni first person kufanya hivyo?
Usiniulize, sijui.
Wewe fanya tu kitu inakubamba.
Okay, ni sawa.
Na wengine wanataka mababa za watoto, wewe unapata unataka kutoa. Sasa sahii ukianza kufanya abortion hizo ni nini? Nani anakwambia atataka mwenye anafanya abortion? Abortion gani? Wewe unadhaningi abortion ukisikia kwa mdomo ya mtu ni kitu tamu?
Acha kushinda kunikelelesha. Nimekwambia.
Sikukeleleshi, wewe ndio umeniambia.
Unikeleleshe.
Mimi sijakukelelesha. Nani ameenda choo?
Hakuna baba, mbona sijapata?
Umetapika? Huh?
Simerudisha.
Eh, si uko na mambo.
Mimi ndo maana hata hiyo mimba sitaki kuilea.
Yeah. Ah, ndio nakuuliza kitu yenye najijibu. Si umesema uko tayari? Sana sana. Mimi sijakuforce ulee mimba. Mimba ni kitu very serious. Sijakuforce. Mimi uniondoe kwa hiyo abortion, mimi waniondoe. Mi siko. I'm not with you in that. I'm not supporting that. Ukitaka kufanya we fanya. But I'm not with you in that. So usini-involve.
Kwani mimi nimekuinvolve hauna cha
Unani-involve through kuniambia unani-involve. So
Sasa kwani hufai kujua? Si unafaa kujua, si ni yako.
Najua, so nikijua si nimekataa mimba. But kama unataka kutoa unani-involve juu ya
Acha tuachane na historia yake. Wacha si nyamaza.
Na hizi ni ideas umetoa wapi by the way?
Unataka kujua nini? Wacha achana nayo, fanya kenye.
Nakuuliza tu hizo idea umetoa wapi? Nataka kujua about where you get the idea. Ndio nataka kujua, si ati mimi niko na
Mimi ni mtoto mdogo, siwezi jua vitu, sina vyangu.
Si ndio nakuuliza umezitoa wapi?
Si niko nazo kwa akili. Ah.
Sasa hii ni kitu yenye umekuwa na akili all along, man. Umekwanga ukifikirianga mimi siwezi kwa mama sahi na hujawahi shianga na mimi. Sasa hii ndio unashare na mimi.
Niko ya drama.
Sasa wewe ndi eardrum yako ndio muhimu kuliko mtoto umebeba unaenda kutoa, si ndio? Eardrum ndio muhimu. Hmm?
Yeah.
Eardrum yako ni muhimu. Tena wachana na wewe watu. Kifanya kitu unapenda, my dear. Hii dunia is not by force. Vitu hazilazimishwi ziozi wako. Mwenye analazimisha anaumianga. Sawa?
Nishakusikia unanyamaza.
Ah, nataka kwenda bedroom nifanye shughuli zangu zenye zibaki huko.
Sasa si uende, kwani mimi nimekushika?
Sawa. Nice.